Wa Nazareti aliye hai, asante tena kwa ajili ya saa nyingine hii ambayo umetupatia Bwana. Nasi Baba tunashuka patakatifu pako chini ya kiti chako cha enzi cha rehema Bwana, tukiomba neema yako ya kusikia sauti kutoka kwako Bwana. Tunaomba kusikia maelekezo kutoka kwako Bwana. Tunamkaribisha Roho wako Mtakatifu tena mahali hapa Bwana, aseme yale ambayo yako ndani ya moyo wa Yesu Kristo ambayo anatamani sisi tuyasikie katika asubuhi hii ya leo, katika jioni hii ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana, pasiwepo na hata mmoja Bwana atakayetoka kama alivyoingia. Neema yako ya kufundisha na neema yako ya kutenda kazi njema Bwana ipate kuweko mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba na kushukuru. Watu wote tumpigie Yesu makofi. Pigie Yesu makofi wakati unakaa. Unaweza ukaketi sasa. Rudi shule sasa. Tulikuwa tunaendelea na somo linalosema uponyaji wa nafsi iliyoharibika, uponyaji wa nafsi iliyoharibika, na tukawa tumeangalia vitu vingi kuanzia siku ya kwanza. Tukawa tumeangalia vitu vingi, tukawa tunaangalia jinsi gani nafsi inavyoweza kufungwa au kuharibiwa. Tukawa tunaangalia na tukaangalia kwamba chakula kinaweza kutumika kuifunga nafsi. Alafu siku ya pili, jambo lingine la pili ambalo tuliliangalia, tulikuja kugundua kwamba maagano nayo pia yanaweza yakafunga nafsi yako. Sasa leo nataka tuangalie jambo la tatu ambalo ndilo Bwana ameliweka ndani ya moyo wangu. Nitamani kuendelea na kitu kingine, lakini Roho Mtakatifu akasisitiza tukiseme hichi kwa sababu ndiye Mungu anayetujua. Jambo la tatu ni kupofushwa mitazamo yako. Kupofushwa mitazamo yako. Njia ambayo shetani pia anaitumia kufunga nafsi za watu ni kwa kuwapofusha mitazamo yao. Kupofusha mitazamo yao. Kupofusha mitazamo yao. Kama ambavyo tumeona ya kwanza alikuwa anatumia chakula, ile nyingine alitumia maagano, na tukaona maagano anaweza akatumia Mungu na shetani pia anaweza kutumia. Lakini kwenye kupofusha mitazamo mara nyingi sana ni shetani ndiye anayepofusha mitazamo ya watu. Anapofusha mitazamo ya watu kabisa, na wanakuwa hawana fikra ambazo zinaweza zikawasaidia kimaendeleo. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Na nataka nianze kwa kuweka msingi huu kwamba katika maisha yetu, kumbuka tunacho mara ya kwanza nilikueleza kitu kimoja, nafsi huwa ina vitu ambavyo inalishwa. Tunakumbuka ile siku ya kwanza tulivisema kwamba nafsi kuna vitu ambavyo ukivifanya ndivyo vinailisha nafsi yako. Na tukasema nafsi huwa inalishwa kwa vitu unavyosikia, lakini pia huwa inalishwa kwa vitu ambavyo unatazama. Sasa katika dunia yetu ambayo tuko hii sasa, tunaiishi sasa kwa sasa hivi, shetani anatumia mbinu nyingi sana kulisha nafsi za watu vitu ambavyo vinawafunga fikra zao, vinafunga uwezo wao wa kufikiri au uwezo wao wa kujiuliza. Amina, watu wa Mungu. Hana shida sana, kama mnakumbuka nilieleza wazi kabisa, hana shida sana na wewe kuwa mwombaji mzuri, hana shida sana na wewe kuwa mtumishi mzuri, ila ana shida sana na jinsi ambavyo unafikiri. Ana shida sana na jinsi ambavyo unayatazama matatizo au unatazama changamoto zinavyokuja. Na anapambana kwa udi na uvumba sana kuhakikisha mitazamo ya watu inafungwa kiasi cha kwamba wanaona kwamba vitu ambavyo kwa mfano wali zamani tulikuwa tunaviona ni dhambi kabisa. Tunaona kabisa hichi kitu kwa kweli ni dhambi. Hichi kitu hata Biblia imesema hiki kitu ni dhambi. Lakini kuna namna ambavyo shetani anaingiza mitazamo katika watu na watu wanaanza kuadapt, kuingiza ile mitazamo katika maisha yao, wanaanza kuona kile kitu ni cha kawaida. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Na nataka nikupe mfano mmoja halisia kabisa. Halisia kabisa kwamba kwa mfano ninyi mnaweza mlikawa mashahidi. Tunafahamu kabisa ndoa kibibilia inayoruhusiwa ni ya mtu mume na mke. Tunaenda sawa sawa. Lakini sasa angalia fikra zinazopitishwa huku pembeni. Zinapitishwa kwa namna gani? Wakija moja kwa moja wakikwambia ndoa ya namna hii utaikataa. Lakini wanakujua wewe kuna vitu unapenda. Tunaenda sawa sawa. Wanajua wewe kuna vitu unapenda. Wanafahamu kabisa wewe ni mwangalizi mzuri sana wa movie.
Naenda sawa sawa. Vijana najua wengi wanapenda movie, si ndio watu wa Mungu? Wanafahamu sana wewe ni mwangalizi mzuri sana wa series. Tunaenda sawa sawa. Wanafahamu wewe ni mwangalizi mzuri sana wa matangazo fulani ya kijamii. Wanaenda kule wanaweka kamuvi kidogo cha dakika cha sekunde tu 30 kanachohamasisha ndoa za jinsia moja. Tunaenda sawa sawa. Sasa nataka uangalie kuna namna ambavyo movie huwa inakuwa nzuri. Tunaenda sawa sawa. Ikifika kile kipengele unaona bora tu nikirushe, lakini movie siachi kuendelea kuiangalia. Sasa watafanya hivyo kwenye movie ya kwanza, movie ya pili, movie ya tatu, movie ya nne. Ukishaangalia movie 30, 40, 50, baadaye unakuta nafsi yako ishazoea. Tunaenda sawa sawa. Nafsi yako ishazoea kile kitu ambacho ulikuwa unakiona kwamba ni dhambi, kile kitu ambacho ulikuwa unaona kabisa Biblia imekikataza, ghafla unaanza kukiona hichi kitu si dhambi bwana, ni kitu cha kawaida. Kristo asifiwe. Nimetaka nianze hicho kitu kabla sijaanza kuonyesha pointi za msingi zifuatazo. Sasa pointi ya kwanza, kama unaandika, shetani anaweza pofusha fikra zako au mitazamo yako. Shetani anaweza pofusha fikra zako au mitazamo yako. Shetani anaweza kupofusha fikra zako au mitazamo yako. Tufungue kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza ni mstari mzuri huko sana mahali pale. Wakorinto wa kwanza sura ya 4. Wakorinto wa kwanza sura ya 4 ni mstari mzuri sana pale. Mstari wa 3 mpaka wa 4. Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 3 mpaka wa 4. Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 3 mpaka wa 4. Maandiko yanasema, lakini kwangu mimi si kitu kabisa nihukumiwe na ninyi, wala kwa hukumu ya kibinadamu, wala sijihukumu hata nafsi yangu. Maana sijui sababu ya kujishtaki, lakini sihesabiwi haki kwa ajili ya hayo, ili anihukumie mimi ni Bwana. Kristo asifiwe. Naomba pia tusome Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili sura ya 4. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4. Nataka tuangalie sana huu mstari. Maandiko yanasema hivi: ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Tunaona wazi kabisa hapa Biblia inakuambia kabisa kwamba Mungu wa dunia hii kuna namna ambaye amepofusha fikra za watu ili isiwazukie nini? Nuru ya nini? Ya Injili. Kwa hiyo huyu Mungu wa dunia hii ambaye ndio shetani, ni kitu cha ajabu sana mahali hapa anafanya. Haleti magonjwa. Tunaenda sawa sawa? Haleti sijui kufanya vitu vya ajabu ajabu, haleti maajali, haleti manini. Yeye anapofusha fikra za watu kwa namna ambayo hata ufanyeje nuru ya Injili ikija hauwezi kuipokea. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Nimetaka ukiona hicho kitu cha kwanza kabisa kwamba shetani anaweza akapofusha fikra zako. Lakini pointi ya pili ambayo nataka tuiangalie mahali hapo, pointi ya pili ambayo tunataka tuiangalie mahali hapo, fikra zako zinapopofushwa ndivyo zinavyofanya maisha yako yawe. Fikra zako zinavyopofushwa ndivyo zinavyofanya maisha yako yawe. Sasa hapo nataka tusikilize sana jinsi ambavyo unafikiria. Fikra zako zinapopofushwa ndivyo unavyofanya maisha yako yawe. Tuangalie kitabu kile cha Mithali sura ya 23 mstari wa 7, mstari wa 7a sana sana. Mithali sura ya 23 mstari wa 7 ni mstari ambao tumewahi kuisoma mara kwa mara. Mithali sura ya 23 mstari wa 7a. Mithali sura ya 23 mstari wa 7a. Maandiko yanasema hivi: maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kristo asifiwe. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo huu mstari unajaribu kutuambia kitu kimoja. Matokeo ya maisha ambayo unaishi sasa ni kutokana na mitazamo iliyopo ndani Nafsi yako. Tunaenda sawa sawa, watu wa Mungu. Amina, watu wa Mungu. Jinsi ambavyo unaona ndani ya nafsi yako, jinsi ambavyo unaona ndani ya moyo wako, ndivyo ambavyo itatengeneza matokeo yako ya maisha yako nje. Kama maisha yako wewe unajiona wewe ni mtu duni, tunaenda sawa sawa, usitegemee kwamba huku nje utakuwa nini? Utakuwa mtu shujaa. Kwa sababu ndani ya moyo wako tayari wewe umeshajiona kwamba mimi ni duni, mimi ni mtu ambaye siwezi, mimi ni mtu tu wa kusaidiwa kila saa. Kwa sababu umeshajiona hivyo ndani ya maisha yako, basi maisha yako huku nje nao yatakuwa hivyo hivyo. Tunaenda sawa sawa, watu wa Mungu, tunaenda sawa sawa. Kuna kijana mmoja alikuja pale, tukawa tunapiga naye story. Kijana mmoja amehalifiwa na wazazi wake wote wawili, fiwa na wazazi wake. Basi kuna kosa fulani alilifanya, kwa hiyo nikawa napiga naye story, tunauliza sasa, kwa nini umefanya hili kosa? Dada, unajua mwalimu, changamoto tu niliteleza bahati mbaya, ila kuna neno moja alisema, unajua mimi bwana, kama mnafahamu nilifiwa na wazazi, lakini si unafahamu yatima hadeki, kwa hiyo lazima nipambane. Nikamtazama, angalia huo mtazamo alionao. Tunaenda sawa sawa, angalia huo mtazamo, yatima hadeki, huo mtazamo tu alionao. Kwa akasema hapa nimekosea tu, lakini naomba mnisamee. Nikautazama ule mtazamo kwa kweli, nikasema sasa hapa hata adhabu hakuna kwa kweli. Kwa sababu kama mtu ana mtazamo wa namna hii kwamba sitakiwi kudeki, ni kweli nimechelewa kuja shule, lakini kuna kitu nilikuwa napambana nipate ada. Tunaenda sawa sawa, kwa hamna kudeka hapa. Akaja na mtazamo wa namna hiyo. Nataka nikuambie yuko hivyo mpaka leo. Mpaka leo unamuona kabisa yuko hivyo hivyo. Hajielekezi, hafanyi chochote. Kitu gani kipo? Mtazamo upo ndani ya nafsi yake kwamba mimi sitakiwi kudeka. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kwa nini nimekueleza kitu cha namna hiyo? Jinsi ambavyo unajichukulia ndani ndio matokeo yako yatakavyokuwa nje. Ukijichukulia ndani, ninafahamu mtu ambaye yeye tokea akiwa mdogo alikuwa anajichukulia ndani kwamba mimi ni mheshimiwa, mimi ni mheshimiwa, mimi ni mheshimiwa. Tunaenda sawa sawa. Ameenda hivyo hivyo mpaka sasa hivi amekuja kuwa mbunge. Ilianzaje? Kwa kuanza kujichukulia ndani. Tunaenda sawa sawa. Mimi ni mheshimiwa. Anaandika mpaka kwenye madaftari yake mheshimiwa fulani. Wazazi wake walikuwa wanaona ni kitu cha kawaida, ni kitu, lakini tayari alianza kukichukulia kuanzia wapi? Ndani. Na mwisho wa siku kikatokea kwenye maisha yake. Kristo asifiwe. Sasa unaweza ukaelewa kama mtu anaweza akajichukulia kitu kuanzia ndani, kitu gani shetani atakachopambana? Atapambana sana jinsi unavyojiona, kwa sababu anajua ukijiona kwa namna fulani, basi atajua kabisa wewe utapiga hatua. Atahakikisha mawazo yako siku zote yajione kwamba wewe ni mtu wa duni, ujione kwamba wewe hauwezi, ujione kwamba wewe huwezi kufanya hii kazi. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kristo asifiwe. Sasa nataka nikuonyeshe pointi ya tatu, baadhi ya mitazamo ambayo shetani hupofusha ndani yako. Baadhi ya mitazamo ambayo shetani hupofusha ndani yako. Sasa iko mitazamo mingi, lakini leo tunaangalia mitazamo michache. Lakini nataka ndani yako uende na hii assignment. Badilika jinsi ambavyo unajitazama na badilika jinsi ambavyo unasikiliza vitu. Tunaenda sawa sawa. Badilika sana jinsi unavyotazama na badilika jinsi unavyosikiliza vitu. Ukiweza kufanya hicho kitu, kuna kitu kikubwa sana utapiga hatua. Naenda sawa sawa. Sasa mtazamo wa kwanza ni jinsi ambavyo unawachukulia watu waliotumwa kukusaidia. Iandike hivyo hivyo. Jinsi unavyowachukulia watu waliotumwa kukusaidia. Jinsi unavyowachukulia watu waliotumwa kukusaidia. Jinsi unavyowachukulia watu waliotumwa kukusaidia. Nataka nikueleze kitu hichi kabla sijaanza kukupa mistari yake. Ndugu zangu, haya maisha tunayoishi hapa ni maisha ambayo tunategemeana. Amina, watu wa Mungu.
Yaani ni maisha ambayo tunategemeana sana. Kuna vitu wewe hata umombe Mungu kiasi gani, atatuma mtu tu aje akupe majibu yako. Tunaenda sawa sawa? Atatuma mtu tu aje akupe majibu yako. Sasa changamoto kubwa ambayo kitu cha kwanza shetani anachokifanya ni anapofusha fikra zako, anapofusha mitazamo yako juu ya wale ambao amewatuma kuja kukusaidia. Wale ambao Mungu amewatuma waje kukusaidia katika maisha yako. Kuna namna ambapo shetani ataweka mitazamo ndani yako ili waone hawa watu kama hawawezi kunisaidia. Kristo asifiwe. Ili waone kama hawa watu hawafai katika maisha yangu kunisaidia. Sasa ngoja nikupe mfano mzuri. Mfano mzuri katika Biblia ni mfano wa Musa. Amina, watu wa Mungu. Tunamfahamu Nabii Musa, watu wa Mungu wote. Amina. Wana wa Israeli ukisoma katika kile kitabu cha Kutoka sura ya 2 mstari wa 24, tunaona wanalia. Wanasema Mungu tusaidie, Mungu tuokoe, Mungu tuokoe kutoka kwenye utumwa wa Misri, Mungu tuokoe, Mungu tuokoe. Mungu akashuka kwenda kuwaokoa. Kitu cha ajabu, Mungu hakwenda yeye, alimtuma nani? Mtu. Tunaenda sawa sawa? Alimtuma Musa kwenda kuwaokoa. Yeye hakushuka. Akampa tu na ishara mbili tatu, baadaye akamwambia kutakuwa na nguzo ya moto, kutakuwa na malaika, kutakuwa na wingu. Hivyo vinakutosha. Mimi sitoshuka, wewe waongoze tu watu waende. Sasa huyu mtu ametumwa na Mungu kwenda kuwatoa watu ambao wamelia kwa sababu ya matatizo. Sasa wakati amefika, alivyoanza mchakato wa kuwatoa, naomba usikize kwa makini sana hapo. Alivyoanza mchakato wa kuwatoa katika mateso yao, hao watu ghafla wakabadilika, wakaanza kumchukia Musa. Ni hatua za mwanzo hapo tunaongea, ni hata bado hawajatoka Misri. Bado hawajatoka Misri. Ni kwamba Misri sikio tu Musa ameenda tu kwa Farao, kaongea na Farao, amemaliza, wamerudi huku, ghafla watu wamemchukia wote. Hakuna maelezo kwa nini namchukia. Nataka nikuonyeshe huu mstari. Huu mstari huwa nausomaga Kutoka sura ya 5. Kutoka sura ya 5 ilikuwa bado hawajatoka Misri, ni bado hatua za mwanzo kabisa. Kutoka sura ya 5. Kutoka sura ya 5 tuangalie kitu kizuri sana. Mstari wa 20 na wa 21. Kutoka sura ya 5 mstari wa 20 na wa 21. Kutoka sura ya 5 mstari wa 20 na wa 21. Wakakutana na Musa na Haruni waliokuwa wamesimama njiani hapo walipotoka kwa Farao. Wakawaambia, Bwana awaangalie na kuamua, kwa kuwa mmefanya harufu yetu kuwa chukizo mbele ya Farao na mbele ya watumishi wake, mkatia upanga mikononi mwao watuue. Kristo asifiwe. Sasa hapa kwenye tafsiri unaweza usione. Yaani wanachojaribu kusema ni kwamba yaani ninyi kina Musa mmesababisha tukawa tunanuka vibaya mbele ya mfalme. Yaani tokea mmekuja hapa tumekuwa mambo yetu hayaendi vizuri. Tumekuwa tunanuka sasa hivi mbele ya mfalme. Huyu ndo mtu aliyetumwa kuja kukusaidia utoke, na umeomba sana, lakini sasa hivi ghafla umeanza kuona huyu, umeanza kumuona kinyao, umeanza kumuona nini, hafai. Kristo asifiwe. Hilo wazo limetoka wapi? Kwa sababu mara ya kwanza alipokuja ulimfurahia, alafu alipoanza kufanya kazi ghafla ukaanza kumchukia. Wale watumishi wanaotembea kwenye deliverance wanafahamu hakunaga maombi ya deliverance ya siku moja. Amina, watu wa Mungu. Deliverance ni mchakato, unamwombea mtu leo, kesho anafunguka, anafunguka. Lakini nakwambia wanafahamu kabisa, kuna siku unaweza ukamwombea leo, kesho akakuchukia, hataki hata kukuona. Jiulize, hiyo hasira imetoka wapi? Na alikuwa anakutafuta, anapiga na simu usiku na mchana. Mtumishi naomba niombee, mtumishi naomba niombee, mtumishi naomba niombee. Ulivyoanza kumwombea tu akafunguka kidogo, kesho ana hasira, hataki hata kukuona. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Hilo wazo limetoka wapi? Nataka nikuonyeshe kwamba Mungu saa zingine kuna watu analeta wa kukusaidia, isipokuwa shetani anaweka fikra ndani yako za kuwachukia. Unakuta unawachukia mahali hapo. Ndio maana hapo mbele nitakwambia kitu kimoja. Unakuta mtu ameenda mahali ameombewa, halafu hajafunguka vizuri, akirudi unakuta anaisema ile huduma vibaya aliyoenda. Jaribu kutafakari mara mbili.
Amina, watu wa Mungu. Saa zingine ni kwamba hajafunguka vizuri bado. Tunaenda sawa sawa. Kwa sababu fikiri hawa hapa, hawa walimsema Musa. Yaani kaenda tu kwa Farao mara moja. Mara moja tu. Wakaanza kumsema Musa vibaya. Sembuse sasa wewe kwenye huduma, mtumishi wa Mungu. Mtu anaweza akaja akaenda kwenye huduma mahali fulani akaombewa, kwa sababu hajafunguka tu vizuri, ghafla shetani akajaza mawazo ya ajabu ndani yake, akaanza kuisema ile huduma vibaya. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Nimeona hichi kitu sana. Nimeona hichi kitu sana. Saa zingine unakuta mahali ambapo wiki chache zilizopita nilikuwa naongea na dada mmoja ambaye alikuwa ananieleza kitu cha ajabu kabisa kwamba anajisikia tu kumchukia bosi wake. Sawa sawa. Okay, yani unajua unamchukia tu bosi, huna maelezo, yani unamchukia tu. Yani nikimwona natamani nimng'ate. Amefanya kosa gani? Yaani sielewi tu, ni kitu nakisikia ndani yangu. Nikamwambia hichi kitu, kuna kitu kiko mbele yako ambacho bosi wako ndo anatakiwa akifanye kwa ajili yako. Sasa hiyo hasira imetumwa kwanza kukuvuruga mahusiano yako na bosi wako. Kristo asifiwe. Baada ya mwezi ilitakiwa tu bosi wake asaini hati yake ya kwenda shule nje ya nchi. Lakini nataka uangalie mwezi mmoja kabla, kitu gani kilikuwa ndani ya moyo wake? Hasira. Anasikia tu akimwona bosi wake amng'ate, anasikia tu ampige, hana maelezo. Lakini baada ya mwezi bosi yule yule ndo alitakiwa asaini hati zake za yeye kwenda kusoma nje ya nchi. Kristo asifiwe. Ndio maana nifunze sana kuangalia mitazamo ghafla unapoanza kuwachukia watu bila sababu ya msingi. Amina watu wa Mungu. Amina watu wa Mungu. Sasa nataka uangalie baadhi ya watu ambao shetani hupofusha fikra zako juu yao. Baadhi ya watu ambao shetani hupofusha fikra zao juu yao. Shetani anapofusha fikra zako, anapofusha mitazamo yako juu yao. Kuna watu ambao kabisa kwa kweli shetani atapambana sana, atapambana sana sana kupofusha fikra zako juu ya hao watu. Watu wa kwanza kabisa huwa ni watumishi wa Mungu. Amina watu wa Mungu, eh? Watumishi wa Mungu. Naomba nikiseme hichi kitu kwa neema ya Mungu. Mungu mimi amenipa injili ya umoja. Amina watu wa moja. Ni injili ya umoja, na Mungu alisisitiza sana hata wakati anatuita kwamba kuhakikisha kanisa linakuwa katika umoja. Tunaenda sawa sawa, ndicho kitu sana ambacho ninapenda. Sasa moja ya kitu ambacho shetani anapambana sana kupofusha watu fikra zao ni juu ya watumishi. Siku moja mtumishi, sijui kama anakumbuka, tulienda mahali fulani kwenye hospitali moja kubwa sana mahali hapa, ni kubwa kabisa nikitaja, tukakutana na daktari wa ile hospitali. Tukakuta tutapiga naye story, tulikuwa tumeenda kwa ajili ya mafunzo ya kitu fulani kwa ajili ya wanafunzi na vitu vingine. Yule daktari bwana akaanza kusema, sasa sijui aliona nini, lakini akaanza kutaja watumishi. Tunaenda sawa sawa. Anaanza kutaja mtumishi fulani, yule hamna kitu. Anataja huyu, huyu, anataja na watu kana tuko pale. Sasa sisi tumekuja kwenye mafunzo, tunamsikiliza. Sasa huyu sasa daktari vipi huyu? Tunaenda sawa sawa. Kwa sababu sisi hatujaja hapa kwa ajili ya watumishi. Tunaenda sawa sawa. Lakini anataja watumishi wote ambao unawafahamu, anawataja kwa majina, yule hivi, yule hivi, yule hivi, yule hivi. Nikatoka pale nilikuwa na mfanyakazi mwenzangu nikamwambia kitu kimoja. Unajua huyu daktari, sijui ukishaona hasira ya namna hii, baada ya miezi kadhaa kuna ugonjwa utakuwa juu yake. Nikamwambia tu hicho kitu. Kuna ugonjwa utakuwa juu yake, lakini kwa sababu ametukana sana watumishi, itakuwa ngumu sana kupona huo ugonjwa. Tukacheka pale tukaondoka. Kristo asifiwe. Wiki moja iliyopita kuna sehemu nikasikia ameenda kwenye huduma, ameumwa, amelazwa. Na wanamwombea kule haponi. Tunaenda sawa sawa. Wanamwombea haponi. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu alikifanya juu ya watumishi. Sasa ni mpaka mtumishi apate amwambie huyu, kabla ya kumwombea inabidi umuombee toba kwanza. Lazima ukimtamkia tu maneno ya kumtamkia hatofunguka kirahisi. Tunaenda sawa sawa. Lakini angalia, hiyo safari ilikuwa ni mwezi wa 10 na mwezi wa 11, mwezi wa 10 mwaka jana. Mpaka mwaka huu. Shetani alikuwa anaona kabisa huyu kuna ugonjwa utakuja. Watumishi hawa hawa unaowasema kwamba oh, sijui huduma zao zina matatizo 1 2 3, zina matatizo 1 2 3.
Anahakikisha kwamba hawa ndio ambao wanaweza wakakusaidia kwenye huu ugonjwa. Kwa kitu gani cha kufanya? Anafunga fikra zako kiasi cha kwamba hata siku ukishambuliwa sasa hawana neema ya kukusaidia. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kristo asifiwe. Kwa nini nasema hichi kitu, watu wa Mungu? Katika utumishi, moja ya kitu ambacho huwa nasisitiza sana hata tunapokuwa kwenye timu ni kuhubiri injili ambayo haujengi kwa namna ambayo kwamba mtumishi mwingine akija atakuwa anaonekana hajafanya kazi. Tunaenda sawa sawa. Ni hatari sana kuhubiri kufikiri kwamba injili yako ndio sahihi tu, za wengine sio sahihi. Tunaenda sawa sawa. Ni hatari sana kwa sababu haukupewa kila kitu. Tunaenda sawa sawa. Haukupewa kila kitu. Kuna vitu vingine wamepewa watumishi wengine. Kwa lazima uhubiri kwa namna ambayo hata anapokuja mtumishi mwingine naye anapata msingi imara wa kuweka kitu chake kingine mahali pale. Amina watu wa Mungu. Amina watu wa Mungu. Lakini ukiona unahubiri kwa namna ambayo hawa watumishi wengine wanaonekana si kitu, kuna changamoto mahali hapo. Kwa sababu kuna siku itahitajika neema ya mtumishi mwingine na hautoweza. Ngoja niwape ushuhuda wa kweli kabisa. Kwa neema ya Mungu tunapata nafasi tunaenda kufanya vipindi kwenye redio, sio kila wiki lakini naenda kila wiki. Kuna siku tufanye kipindi kwenye redio, alafu ilipomaliza kipindi mahali pale ikapigwa simu moja. Amina watu wa Mungu. Ikapigwa simu moja, mtu akawa anaeleza tatizo lake. Alo, nikalisikia lile tatizo. Unajua unasikia tatizo, unaona kabisa imani inaisha. Sawa sawa. Yaani tatizo ni kubwa kuliko imani yako. Lazima uwe mkweli. Amina watu wa Mungu. Lazima uwe mkweli. Kwa kweli hili tatizo lilikuwa ni mambo ya kichawi chawi. Nikasema, hii kwa kweli hii ngoma ni ngumu kwangu. Tunaenda sawa sawa. Nikasema hii tatizo kwa sababu mtu anakuambia hapa nilivyo nina kucha za hivi, sijui nina kucha za wanadamu. Nikasema, hii kwa kweli, hii ngoma ni nzito. Nikasema kitu kimoja, sihitaji wasema kujimwambafai. Tunaenda sawa sawa. Nikamwambia nitakuelekeza mahali ambapo nataka uende. Tunaenda sawa sawa. Nataka uende mahali hapo, watakusaidia. Sasa sikiza, yule aliponipigia simu akaniuliza, sasa nikienda huko itakuwaje kwa habari ya sadaka? Akasema hilo sio tatizo. Tunaenda sawa sawa. Tunaenda sawa sawa. Kwa sababu watu wengine changamoto yao ni kwamba nikimwelekeza mtu aende mahali pengine sadaka itapotea. Utafanya kitu afu utajikuta umepata matatizo. Tunaenda sawa sawa. Nikamwambia wewe nenda, fanya kila kitu unachoelekezwa mahali pale. Akaenda mahali nilipomwelekeza. Alienda mara mbili tu, akafunguliwa kabisa. Kristo asifiwe. Sasa sasa baada ya mwezi akarudi kuja kunishika, akasema sijawahi kuona kitu cha namna hii. Nilitegemea kwamba ungening'ang'ania. Na akasema kitu kimoja cha ajabu sana. Wachungaji walikuwa wananing'ang'ania. Nikienda kanisani kwao, hilo kanisa anafunga. Maana yake alikuwa na nguvu, sio mchezo. Tunaenda sawa sawa. Sasa ndio maana Roho Mtakatifu akamwambia huyu using'ang'anie, elekeza mahali ambapo kuna neema nyingine. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Mimi huwa namsikilizaga sana, kuna daktari mmoja rafiki tunamsikia anaitwa Profesa Janabi. Amina eh? Ni profesa, ni mtu mzuri sana, lakini huwa kuna kitu kimoja anataka tujifunze. Huwa anasema hivi, tuna huduma nzuri kwenye hospitali ya Muhimbili. Tunaenda sawa sawa. Lakini anakwambia pale Benjamin Mkapa kuna huduma nyingine nzuri wametuzidi kwenye eneo hili. Umeona hicho kitu anachokisema? Tunaenda sawa sawa. KCMC kuna huduma nyingine wametuzidi kwenye eneo hili. Sasa hawa ni watu wa duniani, wanakubali kwamba kuna mahali pengine, pamoja na kwamba mimi ndio mkurugenzi mkuu katika hii hospitali ya Muhimbili, lakini nina acknowledge, ninakubali kwamba kuna hospitali zingine ziko Dodoma wamenizidi kwenye eneo hili. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kristo asifiwe. Hii itakusaidia sana. Itakusaidia sana usije ukaingia katika matatizo makubwa. Ukisoma katika kile kitabu cha Waefeso, ngoja tusome katika Waefeso sura ile ya 4. Waefeso 4 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Waefeso sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Tusome huu mstari wa Efeso sura ya 4. Nitasoma mstari wa kwanza afu nitaruka mpaka wa 11. Waefeso sura ya 4 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema hivi: kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, Mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa. Kitu cha kwanza kinaonyesha wazi katika utumishi, kila mtumishi kuna namna ambavyo ameitiwa kutembea katika wito wake. Lakini mstari wa 11 unasema hivyo, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine wainjilisti na wengine wachungaji na walimu. Jambo la kwanza katika kanisa, lazima tukubali kuna hizi huduma tano. Amina, watu wa Mungu. Zipo huduma tano na zinafanya kazi. Ni kweli kunaweza kukawa na changamoto. Sitaki kusema kwamba hakuna changamoto. Amina, watu wa Mungu. Sitaki kusema kwamba hakuna changamoto, lakini naamini kama ambavyo wewe ulivyo makini, ukipewa 10,000 saa zingine unajaribu kuichunguza hii ni 10,000 feki au original. Ndivyo hivyo hata kwa watumishi. Tunaenda sawa sawa. Lazima cha kwanza ukubali zipo huduma tano. Na kwa sababu zipo huduma tano, wewe jukumu lako sasa ni kuanza kuchunguza ipi inaweza ikawa feki na ipi inaweza ikawa nini original. Lakini usifungwe, mtu wa Mungu, kudharau huduma zingine. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Usifungwe kabisa. Na kueleza hichi kitu hasa kwa sisi watumishi ambao tuna hudumu mara kwa mara. Kuna saa watu wanapitia, hasa watumishi wanajikuta wameingia kwenye matatizo kwa sababu wamefanya kitu ambacho kimevuka neema yao, kimevuka kiwango cha imani yao. Unatuona kama timu, saa zingine kama unachunguza vizuri unaona kwamba maombi fulani ombea fulani, maombi fulani ombea fulani, kwa sababu tumeshagundua. Tunaenda sawa sawa. Kuna mtu mwingine anakuombea hata hajafunga wala hajanini, kwa sababu hiyo neema iko mahali pake na hatopata madhara akiongoza maombi kwenye hilo eneo. Tunaenda sawa sawa. Na ndivyo hata kwenye huduma zingine ambazo zipo, kuna neema ambayo wanayo. Kristo asifiwe. Neema ya kutunza siri zako na mambo yako wamepewa wachungaji. Tunaenda sawa sawa. Neema ya kulea wanazo wachungaji. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kwa kama kuna jambo lolote unataka kulea, hakikisha unamwona baba na analilea vizuri. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Watu wengine ambao shetani anapofusha fikra zako ni viongozi. Ni viongozi. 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 Moja ya kitu shetani anapofusha sana fikra zako ni juu ya viongozi. Ni juu ya viongozi, watu wa Mungu. Ni juu ya viongozi. Tunamwona hapa Musa alikuwa ni kiongozi katika kitabu kile cha Kutoka sura ya 5 mstari wa 20 mpaka 21. Tunaona wale ambao wametumwa kwa ajili ya kusaidia Israeli, ghafla watu wanaanza kuwaona hawa si watu wa kawaida. Wanaanza kuwaona hawa watu ni watu wa ajabu. Ngoja mimi niseme kitu hichi kitakusaidia, halafu nitasoma kuna mstari mmoja upo katika kitabu cha Mhubiri, kitabu cha Mhubiri, kitabu cha Mhubiri, kitabu cha Mhubiri. Wanasema kwamba unajua kiongozi wa nchi anapokuja au kiongozi yoyote awe wa dini au kiongozi wa nini, huwa ana majibu kwa ajili yako. Tunaenda sawa sawa? Huwa ana majibu kwa ajili yako. Na moja ya kitu ambacho natamani sana watu wakielewe, kama ambavyo ni hatari katika ulimwengu wa roho kumsema vibaya mtumishi wa Mungu. Ni moja ya kitu ambacho watu tumesisitiza sana, usimseme mtumishi, usifanye nini, lakini pia ni hatari kwenye ulimwengu wa roho kumsema ovyo kiongozi wako. Tunaenda sawa sawa? Ni hatari sana. Kwa sababu gani? Tunafahamu kwa lugha ya sasa hivi tunafahamu watumishi wa Mungu wanapakwa mafuta. Ukisoma vizuri Biblia, wafalme nao walikuwa wanapakwa nini? Mafuta. Maana yake walikuwa na upako juu yao wa Roho Mtakatifu. Kuna watu vitu vyao vingi vimefungika kwa sababu ya kuwasema viongozi vibaya. Amina, watu wa Mungu. Nakueleza kabisa, kuna watu ambao wanatafuta kazi mwaka wa 7, mwaka wa 8, mwaka wa 10, kwa sababu tu hajui kwamba kuna kiongozi amemsema vibaya. Utatafuta mstari upo katika kitabu cha Mhubiri, anasema usiwaseme wafalme kwa kinywa chako au kwa mawazo yako. Tunaenda sawa sawa? Wasije ndege wakachukua sauti yako wakapeleka kwa mfalme. Tunaenda sawa sawa? Ipo katika kitabu cha Mhubiri.
Usiwaseme wafalme vibaya kwa kinywa chako au kwa mawazo yako. Kristo asifiwe. Kristo asifiwe. Natamani sana hichi kitu upate kukifikiria sana kwa makini, kwa sababu hebu fikiria wewe, kwani ukimsema hapa kiongozi vibaya, kuna mtu yote anakusikia? Hakuna, si ndio? Lakini nachotaka Biblia inachokuambia kwamba ndege wataichukua sauti yako. Ndege hawa hapa unaona, wataichukua sauti yako, watampelekea. Sasa mfalme hawezi kusikia sauti ya ndege. Unajua kinachotokea? Ile mifumo ya kukufanikisha, mifumo ya kukufanikisha inaanza kuwa migumu kwenye maisha yako. Kristo asifiwe. Inaanza kuwa migumu kwenye maisha yako. Ndicho kitu ambacho tunaweza tukakiona. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Watu wengine ambao nataka tuangalie, watu wengine ambao fikra zao hupofushwa, watu wengine ambao fikra zao hupofushwa hapo, tuangalie mahali hapo, ni watu wanaoonekana wakorofi au wabaya. Watu wanaoonekana ni wakorofi au wabaya. Watu wanaoonekana kwamba hawa ni wakorofi na ni wabaya. Kuna namna ambavyo shetani pia naye huwa anapofusha fikra zako. Ndugu zangu, kuna watu ambao kwa kweli unaweza ukawaona leo ni wabaya sana. Amina, watu wa Mungu. Unaona kama hawa hawafai, hawana chochote kinachohitajika, lakini Mungu kumbe kuna kitu amekiweka kwa ajili yako. Amina, watu wa Mungu. Askofu mmoja alikuwa anashuhudia, siku zote alikuwa anapanda daladala anaenda nyumbani. Akifika karibia na nyumbani anawakuta watu gani pale? Anawakuta wavuta bangi wamekaa njiani. Anawapita, anawasalimia, yeye anaondoka. Anaenda sawa sawa, anaenda nyumbani. Anapanda daladala kila siku, anawakuta wavuta bangi wako pale, anambia, "Oya pasta, tano basi, 200 hapo freshi." Anawasalimia, anaondoka. Siku moja sasa akaanza kupita, ikawa ni usiku sana. Wakatokea vibaka ambao hawajui lile eneo. Tunaenda sawa sawa. Wakaenda wakamkamata pasta, wakampora vitu. Walipomkamata kumpora, wale wale wavuta bangi waliokuwa mahali pale wakaona pasta wao wanapigwa. Tunaenda sawa sawa. Wakaona pasta wao wanapiga, wakainuka na mapanga kwenda kumsaidia. Wakaenda kuwachapa wale wezi. Tunaenda sawa sawa. Sasa fikiria, hawa watu walikuwa ni wavuta bangi, wanaonekana hawafai katika jamii, lakini Mungu aliwatumia baadaye kwa ajili ya kukuokoa. Tusome katika kitabu cha Mithali sura ya 16. Mithali sura ya 16, tuone kitu kizuri mahali pale. Mithali sura ya 16. Mithali sura ya 16 mstari wa 4. Mithali sura ya 16 mstari wa 4. Mithali sura ya 16 mstari wa 4. Maandiko yanasema hivi: Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, hata wabaya kwa siku ya ubaya. Kristo asifiwe. Kuna watu ambao ni wabaya, wamewekwa kwenye maisha yako kwa ajili ya siku zako mbaya. Watakapoinuka watu wabaya wanataka kukushambulia, hao watu wanaweza wakainuka wakakutetea. Sasa kitu gani shetani atakachokifanya? Atahakikisha hutaki kuwaona, atahakikisha unawadharau hao watu, atahakikisha unaona kwamba hawa watu hawafai kwenye jamii. Lakini Kristo amewaweka kwa kusudi kwamba siku wabaya wakiinuka juu yako, hawa hawa ambao unaona ni wabaya hawafai katika jamii, watainuka kukusaidia na kukutetea. Nimekupa mfano mzuri, mchungaji na bishop kabisa alisaidiwa na watu ambao walikuwa wanavuta tu bangi, walimsaidia siku hiyo. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kristo asifiwe. Lakini kitu kingine ambacho tunahitaji tukiangalie sana kupofushwa fikra zako ni katika watu ambao wana mtazamo tofauti na wewe. Watu ambao wana mtazamo tofauti na wewe. Saa zingine tunawaona watu ambao tunatofautiana mitazamo kwamba hawafai, kwamba hawafai kabisa. Watu ambao wanatofautiana na mitazamo, saa zingine nao tunawaona kwamba hawafai. Kwa sababu amenipinga kwenye jambo hili, basi tunafikiri kwamba huyu mtu hafai kabisa, Hafai kabisa na hafai kuendelea kuwa na sisi, lakini kumbe Mungu anakuwa amewaweka kwa kusudi lako. Kristo asifiwe. Sasa nataka nikuonyeshe kitu kimoja tunapoingia mahali hapa. Katika swala la fikra, ni swala ambalo linahitaji sana kuombewa, mtu wa Mungu. Amina, watu wa Mungu, kwa sababu mitazamo yako jinsi ilivyo, jinsi unavyofikiri ndivyo inavyoleta maisha yako. Tunaenda sawa sawa? Na kueleza kampuni ya kweli kabisa iko hapa Tanzania ilifanya kitu cha ajabu, ni story kabisa ambayo naifahamu kabisa. Walikuwa wameita vijana kwa ajili ya interview. Amina, watu wa Mungu, eh? Wameita vijana kwa ajili ya interview. Vijana wakaenda wengi. Ilikuwa ni kwa ajili ya mhasibu na mtu anayefanya marketing officer kwa ajili ya kampuni yao na kuuza biashara yao. Wakaenda watu wengi sana, wakaenda watu wengi mno mno. Tunaenda sawa sawa. Sasa kuna nakueleza kwa sababu ni ndugu yangu mmoja namfahamu kabisa. Yeye akawa kwanza amechelewa. Tunaenda sawa sawa, amechelewa, akafika, akapita mahali, akaazima gari. Tunaenda sawa sawa, akaazima gari nzuri sana kabisa. Kwa sababu alikuwa amechoka sana, naomba niazime gari yako chap chap, naenda kwenye interview. Akazima gari akaenda kwenye interview. Naenda sawa sawa. Nataka uangalie jinsi alivyokuwa. Alikuwa amevaa bukta, alikuwa amevaa kitu cha kawaida tu, akaingia kwenye interview. Sasa interview zilivyokuwa zinaendelea, watu wakawa wanafanyiwa interview, wanafanyiwa interview, wanafanyiwa interview. Baadaye ikafika zamu ya yule kijana akaingia. Wakamwangalia, wakamfanyia interview, basi wakamwambia tutakupigia simu. Baada ya siku mbili wakampigia simu, umepata kazi. Nataka ueleze kiukweli, sio kwamba alikuwa amevaa vizuri. Tunaenda sawa sawa. Na sio kwamba alijibu maswali vizuri sana. Ila kuna kitu wale wafanyabiashara walikiona kwake. Nataka hicho ukiangalie kwa makini. Wale mnaofahamu aina za magari, nafahamu inaitwa Discovery, si ndio? Wale wafanyabiashara baadaye walimuita wakamwambia, hivi unajua kwa nini tumekupa kazi? Wakasema katika umri wako wa miaka 30 kushuka chini, kama unaweza ukawa na rafiki anayeweza kukuazima gari ya Discovery, basi wewe unaweza kututafutia wateja. Tunaenda sawa sawa? Kama unaweza ukawa na mtu ambaye naomba niazime gari nikimbie kwenye interview, akakuazima gari ya Discovery, akakuazima kabisa, basi wewe tunaweza tukafanya kazi na wewe, unaweza ukatutafutia wateja. Nataka uangalie fikra za hawa watu zilivyokuwa. Hawa wengine yumkini walienda wakigundua kwamba ni holy, takatifu, nini, wakaenda mahali pale. Lakini wale mabosi, wale matajiri walikuwa ni Waarabu, walipoangalia zile fikra wakaona hapa hizi sio fikra za kutengeneza nini? Hela. Kristo asifiwe. Akaja mtu mwingine, wakaangalia jinsi anavyojiweka tu, waona kabisa hizi ni fikra ambazo kwa kweli tunaweza tukatengeneza hela, na akapata kazi kwa kitu hicho kidogo. Sasa jambo la namna hiyo, kwa nini nakueleza kitu cha namna hiyo? Swala la fikra ni swala la kuliombea sana. Jinsi interview zinavyofanywa na mashirika ya serikali ni tofauti sana na interview zinavyofanywa na mashirika ya private. Nataka uelewe hicho kitu. Tunaenda sawa sawa. Ukienda mashirika ya private kuna namna sana, kitu cha kwanza wanachoangalia ni jinsi unavyofikiri. Kristo asifiwe. Serikalini kunaweza kukawa na mchakato, saa zingine unaweza ukabahatika, ukabahatika, ukavuka, ni kitu kizuri. Lakini kwenye private institution nyingi wanaangalia fikra zako, jinsi gani unaweza ukafikiri, jinsi gani ambavyo unaweza ukaleta faida. Kristo asifiwe. Sasa ombi la kwanza ambalo nataka uliangalie ni ombe Mungu afungue moyo wako kuchukulia madhaifu ya watu wengine. Muombe Mungu afungulie moyo wako uchukulie madhaifu ya watu wengine. Kumbuka nimekwambia Mungu hutuma watu. Amina, watu wa Mungu, eh? Hutuma watu. Hao watu huwa wana madhaifu. Amina, watu wa Mungu. Wanaweza wakawa na madhaifu. Kwa jambo la kwanza lazima umwombe Mungu afungue moyo wako uweze kuchukuana na madhaifu ya watu wengine. Utaenda kusoma katika kile kitabu cha Kolosai sura ya 3 mstari wa 13 mpaka wa 14. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 13 mpaka wa 14. Lazima umwombe Mungu akupe kuchukuliana na hao watu, kwa sababu saa zingine hao watu wanaweza wakawa wanaonekana hawafai kitu, wanaweza wakaonekana kwamba hawana msaada katika maisha yako, lakini kiukweli wanahitajika sana katika maisha yako. Kristo asifiwe, watu wa Mungu.
Wanahitajika sana katika maisha yako. Kwa lazima umwombe Mungu akupe moyo wa kuwachukulia. Kuna watu wengine hatuombi Mungu abadilike. Amina, watu wa Mungu, kwa sababu wanaweza wasibadilike kirahisi. Tunaomba Mungu atutie nguvu sisi mioyo yetu iweze kuwachukulia. Amina, watu wa Mungu. Yaani unatakiwa wewe ndio muombe Mungu akutie nguvu moyo wako uweze kubadilika kumchukulia. Usiombe yeye abadilike, kwa sababu inawezekana Mungu amemweka vile kwa kusudi maalum. Nikupe mfano mzuri. Fikiri mtoto wako ni Samson. Nataka jaribu kufikiria. Mtoto wako ni Samson. Ameenda shuleni. Unasikia alipiga mwanafunzi, amempigaje? Amempiga konzi tu hivi, amelazwa hospitali. Unauliza, Samson, mbona unapiga wanafunzi wenzako kidogo tu, alafu mwenzako anaumwa hivi? Ndani yako unaweza ukasikia hasira, si ndio? Ukasema huyu mtoto wa namna gani? Lakini kumbe kuna kusudi la Bwana katika kupigana kwa Samson. Amina, watu wa Mungu. Kwa sababu wasomaji wa Biblia wanafahamu kabisa huyu Samson ndiye alikuwa anaweza akapiga majeshi peke yake. Lakini katika malezi kuna saa unaweza ukaona kitu ambacho kwa kweli kikakuumiza, ambacho kukitegemea. Kwa ndio maana nakueleza wewe, ukiomba Mungu, Mungu mbadilishe Samson, Mungu mbadilishe Samson, Mungu hatobadilisha Samson. Kuna kusudi katika hicho kitu Samson anachokifanya. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kuna kusudi kubwa sana. Jaribu kumbadilisha Yohana Mbatizaji. Unajua Yohana Mbatizaji ni wale watoto ambao hawapendi kukaa karibu na watu. Kristo asifiwe. Ushawahi kukutana na wale watoto, kacheze na wenzako, yeye anajifungia, anajificha. Ndio alikuwa Yohana Mbatizaji. Soma Biblia yako, inasema alijitenga, akawa anakaa majangwani. Unaona sawa sawa? Akawa anapenda kula panzi na asali. Angekuwa mtoto wako angekula viboko vingapi? Tunaenda sawa sawa. Kwa nini huli chakula kizuri? Kwa nini? Kumbe kuna kusudi. Tunaenda sawa sawa. Mungu kuna kusudi. Huyu ni mtoto ambaye amezaliwa, watu wanatakiwa wamfuate, sio yeye awafuate watu. Tunaenda sawa sawa. Kuna watoto ambao ndani yao wamepewa namna ya kuongoza watu, na hao watoto huwa wanaonekana tokea wakiwa wadogo. Tunaenda sawa sawa. Watu wanatakiwa wamfuate yeye. Yohana Mbatizaji iliwalazimu watu watoke wamfuate yeye, sio yeye awafuate watu. Kwa ndio maana ukajikuta kila akikaa karibu na watu anajisikia kujitenga. Kila akikaa karibu na watu anajisikia kujitenga. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kristo asifiwe. Kwa omba uweze kuchukuliana na watu hawa. Lakini jambo lingine la pili, afu nitajia la mwisho, omba Mungu akupe neema ya kuwatambua watu hawa. Omba Mungu akupe neema ya kuwatambua watu hawa. Watu gani? Hasa wale ambao Mungu amewatuma kwako kukusaidia. Kumbuka hawa watu hawatokaa maisha yao yote kwako. Naenda sawa sawa. Watakaa kwa kipindi fulani alafu ghafla wataondoka. Kwa lazima umombe Mungu mara kwa mara akupe neema ya kuwatambua hawa watu. Amina, watu wa Mungu. Akupe neema ya kuwatambua kwamba hawa watu wamepewa neema ya kunisaidia. Ukienda kusoma katika kile kitabu cha Luka sura ya 24 mstari wa 30 mpaka wa 31. Luka sura ya 24 mstari wa 30 mpaka wa 31. Luka 24 30 mpaka 31. Utakutana na stori ya vijana wawili ambao walikuwa waenda kijiji cha Emau. Kwenda sawa sawa. Walipokuwa wanaenda kwenye kijiji cha Emau, ghafla Yesu akatokea katikati yao kwa mfumo mwingine na hawakuweza kumtambua. Kristo asifiwe. Walitembea na Yesu muda wote, masaa zaidi ya mawili, lakini hawakuweza kumtambua. Zilipofika dakika za mwishoni, karibia wana chakula, ndipo wakaweza kumtambua. Kristo asifiwe. Hujawahi kuona kwamba kuna watu unakuja baadaye unajuta kwamba hawa nilikuwa nakaa nao tu karibu, ninakaa nao kabisa meza moja, ninacheza nao kwaya, ninacheza nao, sasa hivi siwezi kuwafikia. Kwa nini? Kwa sababu alipokuwa na wewe macho yako yalifungwa, uliona tu madhaifu yao, uliona tu vurugu zao, uliona tu udhaifu walionao, lakini kumbe kuna kitu ambacho wamebeba kwa ajili yako. Kwa ni mara kwa mara lazima umwombe Mungu akupe neema ya kuwatambua hawa watu, hasa wanapokuja katika maisha yako, ili uweze kuwatambua. Kristo asifiwe. Ombi la tatu, Ombi la tatu ni omba Mungu aangushe ngome za mawazo ndani yako. Omba Mungu aangushe ngome za mawazo ndani yako. Mawazo na fikra lazima aziangushe. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 5. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 5. Tukiangusha ngome zote za mawazo na fikra juu ya elimu ya Mungu na kila kijiinuacho. Nataka nikueleze kitu kimoja. Unajua kuna vitu ambavyo ni misimamo ya watu. Tunaenda sawa sawa? Ni misimamo ya kiukoo. Kristo asifiwe. Ni misimamo ya vitu fulani. Sasa ni vizuri mara kwa mara kuwa unafanya maombi ya kuangusha hizo ngome na fikra. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 5. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 5. Ni mara kwa mara jifunze kuangusha hizo ngome, jifunze kuangusha vitu ambavyo vimeshikilia akili yako. Tunaenda sawa sawa? Kuna mitazamo ambayo imeshikilia watu kwa jinsi ambavyo si sawa. Nilienda kanisa fulani, nikawa na nikaliangalia ile kanisa, nikamwambia kuna kitu kama hakiko sawa. Tukawa tunapiga story tu, amina watu wa Mungu. Kichukulieni kama challenge, amina. Nikawa napiga story. Hapa hakipo watu, amina watu wa Mungu, Hapa hakipo, amina. Lakini nikawa nawaambia kuna kitu ambacho nimekishangaa sana. Unawezaje ukajenga kanisa kubwa? Tunaenda sawa sawa? Ukajenga kanisa kubwa, ukaweka vioo vya millions of money, ukaweka, alafu kwenye eneo la choo ukachimba choo cha shimo. Nikasema hapa kuna shida. Tunaenda sawa sawa watu wa Mungu. Kuna shida hapa. Tunaenda sawa sawa. Hizi ni fikra. Amina watu wa Mungu. Tukajaribu kuwaambia hivi kweli askofu akija kukutembelea utampeleka kwenye shimo cha choo? Ndio watu wakaanza kufikiri, unajua lakini hiki choo ni bei ya dirisha moja tu, madirisha mawili tungetengeneza iko choo. Nataka ujiulize, hawa watu wameshazoea matatizo. Tunaenda sawa sawa? Wameshazoelea hali ya matatizo na imeshakalia fikra zao. Kristo asifiwe. Kwa hiyo ni lazima uzivunje hizo fikra. Unapozivunja zile fikra ndo anaanza kushtuka, ila kweli kuna kitu cha kubadilisha mahali hapa. Mwaka jana tulienda kufanya maeneo fulani uinjilisti, tulishangaa sana. Kuna nyumba nzuri zimezunguka eneo hilo. Tunaenda sawa sawa? Zimezunguka eneo hilo nzuri za maana. Ila kanisa ni la tembe. Ni la nini ile? Ule udongo, la udongo, si ndio? Ndio tembe. Hey. Nikawauliza nini? Unajua tunadumisha mila. Hey, yani unawezaje kudumisha mila? Nyumba zote ziko nzuri huko. Yaani unatoka nyumbani, unatoka kwenye nyumba nzuri, halafu unaingia kwenye kanisa, unainama, unaenda, hamna hata kiti mtumishi, unakaa. Nikagundua hapa si tatizo, hapa ni fikra. Tunaenda sawa sawa? Ni fikra zimefungwa. Anakumbuka mtumishi, mwenyekiti alikuwepo pale, tulienda hilo kanisa. Ni fikra kabisa zimefungwa mahali hapo. Sasa napotaka nikwambie, ukianza kuomba kwa ajili ya hao watu, moja ya kitu ni kuvunja fikra walizonazo. Ukivunja fikra walizonazo ndo wanaanza kukumbuka, ila unajua bwana, hivi kweli hata mchungaji madhabahuni anakalia kigoda? Ndio unaanza kuona zinakuja. Lakini wametoka kwenye nyumba nzuri kabisa za block huko pembeni, wanaingia kanisani kwa namna hiyo. Kitu gani kilichowafunga? Fikra. Kristo asifiwe. Na ndio maana nakwambia shetani hana shida, anakuacha tu, utakuwa vizuri, lakini atafunga fikra zako zisiweze kwenda kwa namna hiyo. Ndio maana saa zingine kuna watu ambao watu tunasema, ukishaona mtu kwa mfano naye anapata shida sana kwenye matumizi ya hela yake. Yaani kuna mtu ambaye hawezi kutulia mpaka abakishe shilingi 10,000 ndio akili yake inatulia. Tunaenda sawa sawa? Yaani ukimpa shilingi milioni 1 hapa, akili yake haitotulia mpaka imebaki 10,000 ndio anaanza kukumbuka, unajua natakiwa nipange bajeti ya matumizi. Ukishaona mtu wa namna hiyo, unajua tatizo kuna fikra zimemfunga. Shetani amefunga mahali fulani katika kichwa chake.
Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Ndio maana ni lazima mara kwa mara ufanye maombi ya kuangusha hizi ngome. Ufanye maombi ya kuangusha hizi ngome mara kwa mara, la sivyo utamlaumu huyu mtu. Huyu mtu anapokea hela nyingi sana. Waliopo maofisini wanafahamu kuna mabosi ambao wana mishahara mikubwa saa zingine kuliko hata wewe, lakini cheki, wanaishi kwenye madeni sana. Kwa nini? Fikra. Unakutana na watu wengine wana mshahara mdogo, wameweza kujenga, wameweza kufanya nini, anaweza akachukua na wadogo zake akawapeleka shule, anaweza akachukua na watoto wa jirani akapeleka shule. Kitu gani? Ni fikra. Lakini kuna huyu mwingine anakwambia kabisa, ah bwana, unajua mshahara hautoshi na nini. Sawa, ni kweli, lakini cheki mshahara wake ni mkubwa na kila siku ana madeni. Kitu gani tatizo liko hapo? Fikra. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kristo asifiwe. Hebu tumshangilie Yesu kwa makofi basi. Shangilie Yesu kwa makofi. Tutaendelea navyo siku nyingine. Amina, watu wa Mungu. Vitu vingine tutaendelea navyo siku nyingine.